Ahlan wa sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu, leo tunaye dada yetu Intifadha Bashir ambaye tumekuwa naye na tutazidi kuwa naye katika vipindi vyetu. Amekuwa katika vipindi vyetu vilivyopita na sasa pia siku ya leo tupo na yeye. Na katika mada yetu ya leo insha Allah, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia signs that you have or you are a narcissist person. A narcissistic person. Kizungu ndugu yangu. Wanakuambia kama umezoea Kiswahili, Kizungu basi lazima kikupige chenga. Tukirudi kwake tutaweza kufahamu zaidi kuhusiana na mada yetu ya leo. Naam, assalamu alaikum warahmatullah.
Walaikum salam wa rahmatullah Haifa. Vipi hali? You look nice by this, sijakwambia hijab yako inakutoa, inakufanya umenawiri.
Alhamdulillah. Shukran sana. Kuna kala zingine wanakuambia sisi ambao mashallah tumepewa weusi, wanakuambia black is beauty.
Black is Alhamdulillah.
Tukizivaa tunataradadi.
Kabisa.
Naam, bismillah, tukielekea kwa mada yetu inshallah.
Alhamdulillah. Ndiyo, ndiyo.
Dada Intifadha, ni kuelezea, tuelezea kwanza nini maana ya narcissistic person, na pia utuelezee kuhusiana na mada yetu ya leo, signs, ishara ambazo zinamjulisha mtu kwamba yeye ni a narcissist person. Naam, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. I chose this topic because ni topic ambayo I think it's most of us are aware about, and this word narcissism inakuwa thrown at all the time. Siku hizi unasema, ah, no, my husband is narcissistic. Oh, the wife is narcissistic. Oh, I do not want a relationship with my mom because she's a narcissist. Sijui, this word is being thrown so much. Na ukimuuliza mtu, but who is a narcissist?
Huenda inatumika pahali si pake.
Hey, who is a narcissist? Kwa sababu sometimes mtu anakwambia, anakuita you are a narcissist, you're narcissistic. And then ukija kuangalia zile signs, you do not fall in there. And then you're like, why did you use the wrong word on me? So katika hii, I might not be very perfect in defining who a narcissist is, but nimefanya research yangu hapa na hapa. And I love the fact that we have Sister Farida on board with her talks. I think this is something that you can also ask her to talk about. Like narcissism ni nini?
Nadhani wakati nadhani itabidi nimregeshe tena aweze kutuelezea hasa kuhusiana na nani haswa is a narcissist person.
On the same. Yes. Especially on relationships, eh?
Exactly.
Tumuulize who a narcissist is. So Ndiyo, but I think it needs a whole topic to literally understand it, because I think most of us, knowingly or unknowingly, we fall under the category of being a narcissist.
Kuna siku aligusia kiasi, japo si kwa undani zaidi. Na
Okay? So leo tutajaribu tu kuidefine ili tuweze kujua. Kwanza tunajiangalia sisi. Kabla hujaanza kumwangalia mume wako au mke wako, jiangalie wewe.
jiangalie wewe binafsi, ndio.
Kwa sababu most of the times tunajikuta sisi we are quick in accusing people and labeling people, but we forget ourselves.
Kweli.
Nakumbuka kulikuwa na changamoto moja siku nyingine ilifanyika.
Naam.
Then I was very angry with my husband na nini na nini na nini na nini. And then I was talking to my friend. Best yangu ananisikiza tu. Akaniambia, Intifadha, nakujua wewe. Are you sure? Si wewe? Huh? Akaniambia hapana, sasa tuweke ubeste kando, tuongee. Wewe Inti hapana. Hata wewe unakuwa kichwa ngumu sana. Are you sure si wewe? By the way, nikajiita kamkutano, nikasema by the way, in as much as hata yeye labda anafanya kile kitu, but hata mimi pia niko nayo ndani yangu.
Ndiyo. Naam.
Kwa hiyo in as much as we want to define people, tuwasome watu, tujue wao ni watu wa aina gani.
Kweli. Maana siku hizi watu wamekuwa kitabu.
Ehe.
Mtu akikukuta njiani akishakusoma tabia kadhaa, ashasema mtu fulani ashakupata rejina.
Ashakulabel. Exactly. Na sisi wenyewe tunajisahau kuwa pia sisi tunasomwa na wengine na inabidi tujisome pia.
Ndo kama vile mtu anavyokuambia, unapomwona mwenzako anapofanya dhambi, unamwambia ndio, unajaribu kumrekebisha, lakini pia wewe jiangalie, kuna makosa na wewe pia unafanya.
Ehe, are you the same? Exactly. Because sometimes unaweza jikuta in a very hot soup. Nimekuja nimekwambia Haifa, wewe una tabia mbaya, wewe uko hivi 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 hivi. Na kumbe mimi ninayo. Pia nakwambia wewe unaniambia kama nani? Umejiangalia wewe kwanza pia ukajikuta hauna. Unajikuta toba ya ilahi. Kumbe you're going to preach water and you're also drinking wine. Okay? So who is a narcissist? In a nutshell too. Anasema this is a person who does not have any care or understand the effects their behaviors have on others. Huyu ni mtu ambaye haelewi au hajali vipi nini mambo yake au vitendo vyake vinavyoathiri watu wengine. Mtu anasema ah, mimi hainihusu hiyo. Kama wewe ndio umeamua uifikirie hivyo, shauri yako.
Shauri yako.
Ah, we si ndio umeamua ujifikirie. Na anakuudhi but he does not care.
Na hawezi taka kukaa kwa mkutano, labda usikize da.
Yes, ana self entitlement. Yani I'm always right. Like there's no way that I am the problem.
Kweli.
Unaona, hata kama kakosea, but hata si hivyo atakwambia, but si wewe ulifanya kitu fulani.
Haitaka kukubali. Anakugeuzia mpira.
Anakugeuzia mpira. Sasa hebu tuende tukaangalie signs zake, okay?
Naam.
This person feels pleasure from your pain and makes your mistakes about you. Huyo mtu anasikia raha ukiwa katika uchungu. Yaani anakuudhi tu, yani mtu hataki kuona ukiwa na raha.
Una amani.
Hauna amani, yani kukukera tu siku zote. Kukukera.
Mpaka kesho kwanza, huyu mtu nimemchokonoa mimi, nijue undani wake.
Yani yeye kazi yake, na unajua kuna watu wa aina hiyo, hataki kuona na amani, yani kuchokonoa tu, lazima atatafuta kikitu tu, yani hiyo siku akuvuruge.
Naam.
Kuna watu wako hivyo, they find pleasure in that, and it's why it's because they feel like they are the most righteous.
Ndio.
Wanaitwa haram police hawa, Wanaenda kwambia wewe, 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 kwanza nini hii umevaa?
Ah.
Kuna njia ya kurekebishana, tusiseme tusirekebishane pia, lakini kuna njia.
Ewa.
Na wewe siku zote unaona makosa. Kwa mfano kama leo labda nimekuja hijabu yangu haijakaa vizuri, kesho Haifa nimekuja hijabu yangu inakaa vizuri.
Ndio.
Sasa useme afadhali leo umejitanda. Siku zote unakuja hapo uchuchu.
Yaani hauko positive siku zote.
Kabisa, useme badala hata useme, hey, mashallah your hijab looks nice today. Sasa leo watu wamejitanda humu siku zote, au kisa Ramadhani ndio watu wamejitanda.
Tena ukute labda sasa umekaa na rafiki yako mnapiga gumzo vizuri, mnaongea vizuri, alafu akapita angalau fulani leo amejitanda.
Ndio.
Tutajuaje kama umevaa mtandio mpya?
Yaani huyu mtu kukuchokonoa tu siku zote.
Ama tu mwenyewe umevaa mtandio wako mpya, ambao tungejuaje umenunua mtandio kama hukuja nao?
Exactly. Yani anakuudhi tu ile, they find pleasure in your pain. Okay, another person ni one second claiming they love you, the next one they are mad at you. This person is hot and cold.
Ah. Eh.
Temperaments zake hazieleweki. One day anaamka na kutumia message ndefu vile anakupenda, anakuthamini.
The next day amekuwa mtu mwingine.
The next day unaangalia message ile anakutumia, unajiuliza, Mungu wangu, are these the same people? And the people who are in such relationships, especially in marriage pia, I always say this is because we always think that once we are married, you have already won this person. Become very comfortable. So leo unaweza kuamua leo, ha, mume wangu, mpenzi wangu, mkali aini, sijui nini, umemsifu, umemsifu, barafu wa moyo, umemsifu na misifa yote.
Barafu wa moyo. No.
Kesho yale mambo utampa wewe.
Eh.
Mpaka huyu mume anakaa anajiuliza, Mungu wangu, are you the same person? Mpaka hata utaanza uta develop trust issues because you're like, I do not even know where I stand with you. One day I am very good. The next day I am the worst person under the sun. Then what do you want with me?
Ndio.
Sasa huyu mtu ambaye haeleweki yuko hivi. Hot and cold, hot and cold, okay? I think competition. This person needs to do something you have done even when they do not need to. Nimekuja nimekununulia zawadi Haifa, Haifa.
Haifa, naam.
Nimekununulia zawadi. Nimekununulia zawadi kwa sababu nakupenda. Nimekununulia glasi hii set, nimekuletea tu.
Ndio.
Kesho wewe pia utaenda uninunulie. Nia yako sio kunituza ama kunipa zawadi, ili kunionyesha that whatever you did is not a big deal.
Ni tu unaweza fanya.
Even I can do it, or I can do it better. I'm telling you,
Ama aende aseme nanunua kitu cha kukomoa zaidi.
kukukomoa, exactly, that's the word.
Wewe
That is the word.
umeenda umemnunulia glasi, asema huyu ngoja nimkomoe.
Ngoja.
Umemletea glasi peke yake, yuenda ongezea na jagi juu.
Ehe. Na ehe.
Mimi leo basi ninakuletea hii glasi na jagi zake.
Na unajua, okay, sisemi si vibaya kufanyia watu mema. Kama mimi nitakununulia glasi, wewe ndio ukanunulia masufuria, it's fine.
Ndio.
Lakini ile nia. Sasa a narcissist person ni wewe umeninunulia zawadi, mimi nitakununulia sio kwa sababu you deserve it, but kukuonyesha that you know what, I'm doing it better than you. Ama unafikiria utanikalia kwa sababu umeninunulia zawadi, hata mimi naweza kuzinunua. You see the nini mtu anakuja nayo?
Kweli.
Pia in marriages unakuta the same. Mume wako anakuletea, let's say, perfume. We are always supposed to be excited about a gift you're given by your spouse.
Ndio.
Even if you do not like it, don't say it, don't show it. Mfurahia. Okay? Nimeenda mume wako akakuletea marashi. Kesho wewe umeenda ukamnunulia, labda akakununulia marashi ya 500, tuseme ni zawadi. Kumbuka zawadi ni zawadi siku zote.
Ndio. Ndio.
Amekununulia marashi ya 500, wewe kesho umeenda ukamnunulia viatu vya 30,000.
Ah.
Lengo si kumnunulia because he deserves it, but kuja kumkomoa.
No.
Mimi mwenyewe nakununulia zawadi ya 30,000, wewe unaniletea kitu cha 500.
Bana. Mtihani mkubwa.
Mtihani, mtihani. Mwingine, concerned about how the world sees them and plays victim, especially on social media or in front of people. Huyu mtu ukiwa na yeye ni Very bad person. Tabia yake, anavyoongea, the way they treat you, hata ni ya ndoa especially. Unakuta mume ama mke wakiwa wao kwa wao, the way he treats his wife, the way this woman treats her husband, tofauti. But ngoja waje wageni ndani ya hiyo nyumba, ngoja waje wakwe ndani ya hiyo nyumba, ngoja watoke nje, wameenda kwenye harusi, kwenye nini, anakuonyesha vile anakupenda, anakuthamini, anakunini, anakunini, but ndani ya nyumba he's doing the opposite.
Ah, malkia. Ni kama vile ulivyosema katika kipindi kilichopita kuhusiana na labda mwanamume amekosea, anampiga mke wake, lakini akifika akishtaki mama yake anamwambia, huyu mwanangu mimi najua huwa hafanyi hivi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Image anayoportray nje ni tofauti na ndani.
Ana portray nje ni tofauti, exactly.
Naam.
Au hata yeye unakuta kakukosea kabisa, kakukosea Haifa kabisa, kakukosea wewe, umeenda ukashtaki ndani ya nyumba, anakuomba msamaha, Haifa nisamee, ilikuwa labda ilikuwa temptation ama nini, umeenda ukashtaki, Haifa utarukwa.
Ndio. Futi 20.
Nani? Mimi nikakuomba msamaha, mimi Haifa, urongo.
Uliniona?
Yani he does not care, he will lie to remove himself from a trouble, even if it's going to affect you.
Naam. Naam.
They have this self-entitlement, like I need to protect myself by at all costs. This person does not value relationships unless they benefit him.
Ndio. Kweli.
Kabisa inakuwa one-sided. Mtu anakwambia kabisa, anajua kabisa that they do not love you, but they love what you bring to the table for them. So huyu mtu, they will protect their interests at all costs. Okay?
Naam.
Another one ni they have no regard for personal boundaries. Kwa mfano, somebody hacks your phone without you knowing. Hii tabia tunayo sana sisi wake.
Kweli.
In as much as you're married to someone, okay, it comes to an understanding. Kuna watu ambao, couples ambao wamekubaliana that simu zao passwords kila mtu anajua ya mwenzake.
Kweli.
Na kuna wale they do not know each other's passwords. And it does not mean that they do not trust each other, but they're like, okay, mimi I trust you enough to know that you're going to respect our marriage. Whatever you do in that phone, mimi sipo.
Mimi sijali.
Okay? But unakuta mtu kabisa, yani Haifa, ameweka mpaka software, messages zikiingia kwa mume wake, yeye anaziona kwenye simu yake.
Anazipata.
Ameweka recordings kwenye simu ya mume wake, in that simu zikipigwa yeye anasikia. Mtu anaweka cameras ndani ya nyumba, they don't even inform you why they are spying on you. Ameweka tracker kwenye gari yako, they are monitoring you.
Unaenda wapi?
Hana sense of boundaries. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na mchumba wake, bado wako katika uchumba na nini na nini.
Ndio.
Sasa this jamaa, what he did, alichukua simu ya mchumba wake, akachukua contacts za marafiki zake, akatutumia message that, oh, kesho sijui, somebody is communicating with you. I am like, why, how do you even have my number? How? Rafiki yangu unajua hajakupa namba yako, but huyu mtu amechukua namba kutoka kwenye simu yako, amecommunicate na familia yako, amecommunicate na marafiki zako without even your knowledge. They have no, yani, privacy, hakuna boundaries. Ameingia ndani ya maisha yako kabisa, anataka kujua how much you earn. Kuna ile genuine concern that this is your husband, you want maybe to talk about finances na nini, lakini kuna ile inaenda overboard, overboard kabisa, yani ambayo people are, you get my point, yeah?
Ni mbaya sana. Ndio kabisa.
Okay, another thing ni they always need to be in control and they're always angry. Huyu mtu anataka kujua uko wapi, unafanya nini, unarudi saa ngapi, unaenda shule gani, everything about your life, they want to control you kabisa.
Jamani, details.
Hey, hapana, mbona ulienda dukani? It's only 10 minutes. Why did you take 15 minutes? Ulikuwa unaongea na nani?
Mbona hukuniarifu unaenda?
Nilikuona umesimama na mtu fulani pale, mlikuwa mnaongea nini?
Ulikuwa ni nani?
Ni nani? Nilikuona ulikuwa unacheka, ulikuwa unacheka naye kwa nini? You know there are people like that.
Wako.
They control you kabisa kabisa kabisa. Hizo viatu mbona si mimi nimenunua? Who bought you those shoes? Ulitoa pesa wapi?
Na wasipokuona labda wewe ni mtu ambaye hauna, huendi na terms zao, wanakuwa watu wenye hasira.
Exactly. So atatumia hiyo as a way to kwanza inaanzaga polepole, wewe unafikiria ni kupendwa. He's always checking in on you. Message, okay, sikatai, check on your spouse. Okay? Lakini kuna ile inakuwa overboard. Mtu hata labda uko kazini. Let's say sasa hivi tunafanya recording. Your husband calls you, you're not able to pick. Haifa akikupigia usiposhika hiyo simu,
Balaa.
hataki kujua kama uko kazini, labda ulikuwa kwenye mkutano, labda hukusikia hata hiyo simu kabisa.
Mtihani.
There was a time I sat with a lady, she saw her husband calling, unaona kabisa facial expression imebadilika.
Mpaka tone saa ile anazungumza, tone imebadilika. This girl is in fear.
Yaani unakaa mfungwa.
In fear kabisa hivyo. They control every detail. Nina rafiki yangu mimi mpaka si messages za M-Pesa, she hides them. Because the husband akizikuta atataka ujue ulitumiwa pesa kwa nini. Unajua hata ile rafiki yako anaweza amua leo akutumie kakitu ama hata uko na tu pesa pesa twako.
Jamani. Machama chama zako.
Chama chama zako, yani tuko la kila mtu ako na tu vitu vitu twake jamani.
Jamani. Shukran sana Intifadha. Acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi.
Okay, inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye dada yetu Intifadha Bashir, umeweza kufahamu ni nani hasa huyu narcissistic person. Umeweza kumfahamu ni nani, mtu ambaye hajali kama tabia zake zinamwathiri mtu mwingine.
Hey.
Na mpenzi mtazamaji, acha tuchukue tama la maji, tutakaporudi tuendelee zaidi.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza dada yetu Intifadha Bashir ameweza kutuelezea na kutupa pia ishara ama ni ishara zipi ambazo utajifahamu wewe binafsi, wewe mpenzi mtazamaji, wewe mke nyumbani ama wewe dada nyumbani, mtu yoyote ambaye unajua jambo hili linakuhusu, basi utaweza kujifahamu vipi kuhusiana wewe ni mtu ambaye ni a narcissistic person. Na kupitia hapo kufikia hii awamu ya pili tutaweza kufahamu zaidi, maana awamu ya kwanza Intifadha ameweza kugusia machache kuhusiana na hilo, na tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na mtu huyu ni nani kupitia kaka. Tukirudi kwako.
Okay, bismillah, tuendelee.
Naam.
So tulikuwa tunaangalia signs za tujijue hata kama sisi pia tuna fall katika hizi.
Ndio.
Maybe we are narcissists and we didn't know.
Naam. Kweli na tufahamu.
Okay. So another thing ni they have a massive sense of entitlement on things they cannot do or can't offer. Ushawahi kumwambia mtu that maybe achievements zako, naambia, "Hey, mashallah, mimi ni labda nimegraduate with a bachelor's," and then they're like, "Ah, mimi kwanza ninayo, nina PhD, nina masters, I also went training," and you know they always belittle you ili wa ehe, exactly.
Ah. Atakaonekana yeye ndo mkubwa zaidi.
Mtu amekuja ameona shamba lako, let's say kwa mfano, anasema, "Ah, mashallah, you have a big hata mimi ninayo. Ah, kwanza nina mpango wa kununua shamba sijui wapi."
Ewa.
Yale ile tu yeye ndo ku outshine. There are people who are like that. Ama umekuja umevaa, mashallah, buibui lako zuri na nini, so, "Hey, my sister also has the same. Wewe ulinunua wapi?" "Ah, yeye yake katoa Qatar."
Ewa.
You know, you got my point. They always want to feel the bigger person.
Yaani yeye ndo wewe hataki, yani wewe usiwe katika picha.
Yes. Hiyo nuru, ah, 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 ah. Na sometimes hana hicho kitu, hana hizo achievements, hata yani nothing, lakini anataka kujifaharisha mbele ya watu.
Kweli. Naam.
Ingine ni they never take responsibility when they are wrong. Abadan. Huyu ni mtu hawezi kusema pole.
Hapati.
They will always, utakuja umwambie mimi, "Haifa, I did not like the way you spoke to me." Akwambie, "But hata wewe hukuniongelesha." Ama "Intifadha, ulinikosea kwa moja mbili tatu. I will make sure that hiyo story nimeigeuza mpaka ikawa about you. Mpaka wewe sasa ndo uta apologize sasa kwangu mimi."
Ehe, sasa wewe ndo unaonekana wewe ndo guilty one.
Exactly. Kwa mfano kama unaongea na mtu mzima, especially hii watu wazima wanafanya sana. Umeenda umemwambia labda mama, maybe ulinikosea nini. Kwanza mimi ni mamako wewe. Eh? Mimi ndo nilokuzaa. Kati yangu mimi na nani kamzaa mwingine?
Yaani anakukumbusha yale mema alokufanyia ndo ili kuweka wewe chini.
Kukuweka chini siku zote. Ama hata unaenda kuongea na bosi wako the same, au mume wako anakwambia, "Wewe kwanza mimi ndo naangalia familia yako. Sorry.
Pole.
Mimi ndo naangalia familia yako. Mimi ndo nafanya nini mpaka nini." Yaani mpaka wewe unajihisi ya Rabbi, okay sawa basi pole mume wangu.
Yameisha.
Imeisha. Na sasa kakukosea wewe, lakini he will never admit to when he's wrong.
Ndiyo. Naam.
Another thing ni exaggerate sense of importance. Hii I think tumeisema sana. Yaani anataka siku zote aonekane yeye ndo yeye. Yaani hata kwanza watu ambao wanamjua, ushaikaa hivi na mtu wewe unamjua vizuri kabisa, lakini kumekuja wageni.
Hakuna kumpiku.
Zile sifa kedekede anajiwekea, mnaanza kuangaliana like, eh? Like, eh? Anajiona yeye ndo yeye, yani misifa, atasema vile alisafiri, au ndo kajenga, au kazi anayofanya, yani mambo. Another thing, they lack common courtesy to accommodate family and friends.
Yani huyu ni mtu ambaye hana social skills za kudeal na watu. Ushamtembelea mtu labda hata kwa mfano kwa married people, mume labda wakwe zako wamekuja kwenu, hauna ule you do not make your guests feel at home.
Mm.
Like wanaona unamfanya mtu anahisi labda they are a burden to you. Ah, watu wenu wataondoka lini?
Mm.
Ah, hii mkate, hii nyumba tulikuwa hatuli mikate miwili.
Mm.
Kwa nini mnakula mikate miwili?
Mm.
Nyinyi kazi yenu kukaa tu hapa mkila, hamna.
Mm. Ndio.
Jamani. Ha? Ah, nyi tangu muje, hii nyumba inapikwa nyama tu. Ah, mfanye hamjui vile tunateseka.
Hamjui uchumi unavyoenda hivi na hivi.
Jamani, mwambie sikatai, ndio wazungumzie vizuri.
Naam.
Unajua kuna ule mtu mwenye atakukalisha chini ambie Haifa, mimi nimeshukuru dadangu umetutembelea, lakini we mambo si, you know, hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna ule atakufukuza bila kukufukuza. That's what a narcissist do. Yaani atakukera wewe mpaka utajikuta unaondoka mwenyewe.
Mm.
They are like that, okay?
Mm. Naam.
They never forgive and will always revenge. Yani, hey. Nani nitailipiza tu hii, no matter how long it takes, nitai revenge.
Mm. Mm. Naam.
Na unakuta mtu anakuja anafanya hii revenge. Kwa mfano, nikwambie labda the husband did something and then kakuomba msamaha, and then wewe unajiambia siku moja ngoja, alafu baada labda ya miaka unakuja unafanya kitu, mume anauliza jamani, aya ametoka wapi?
Naam.
You thought I forgave you?
Mm. Ama ulidhani nimesahau?
Ulidhani nimesahau? Eh?
Sijasahau.
Una revenge kitu kilifanyika 5 6 years ago. Eh?
Mtihani.
Yeah, ama wewe ukifanya kitu yeye anafanya more. Eh? Kuna watu wanasema kabisa if mume wangu akinifanyia hivi na mimi nitafanya.
Mm. Mm.
Hmm? Kwani yeye nani? Mimi ndo nashindwa. Yaani you what?
Mm. Yaani kama mnashindana.
Mnashindana.
Mm.
Kwanza hata afadhali kushinda tushindane kwa mema.
Jamani.
Haya ni kwa mabaya au hii ku revenge, yani anakuwa yeye kitu haezi kukosewa, haifaa, kaomba msamaha yakaisha.
Mm.
Yaani watu ni hot temper, yani siku zote anakiweka tu huyu.
Mm.
Hebu imagine sasa living with such a person.
Naam.
Somebody who does not forgive.
Ni mtihani sana.
Kwa sababu mkiwa ndani ya ndoa mtakwazana tu Haifa siku zote.
Kweli.
Na ikiwa you're not a person who forgives, I'm telling you, I don't know even how you're going to live with each other. And I'm not saying that we encourage people wakoseane koseane ati kwa sababu utafikiria mume wako atakusamea au mke wako atakusamea. No. Lakini kuna ile genuinely that someone labda amekujibu vibaya, labda akapandisha sauti yako kwako, or they've done something genuinely and they asked for forgiveness.
Mm. Mm. Mm.
Kama genuinely they've really asked for forgiveness, wewe unasema ngoja utakipata wewe. Siku ya siku utakipata. Nakupatia mfano.
Mbwa siku yako itafika. Naam.
Kuna mke alikuwa anasema that husband yake hajui kuwa ile toothbrush huwa anatumia, yeye huwa anaitumia kuoshea choo.
Chu.
But mi nikamwambia, you know what, your revenge is haina uzito kwa sababu the husband does not know.
Mm.
Sasa una revenge nini?
Mm.
Although ndio anaweza akaugua ama nini, but a revenge that somebody does not even know you're hurting them.
Mm. Na mwisho wa siku akiugua mwenye anapata hasara ni nani?
Na mnaishi ndani ya hiyo nyumba. Hebu imagine sasa, hizo ni akili gani?
Si ni wewe tu mtu mmoja.
Surely, hizo ni akili gani?
Maana nadhani watu huwa hawafikirii kwamba kuna zile repercussions ambazo hutokea. Wanakwambia kila kitu kina consequence yake. Si kwamba unapomfanyia mtu ama unapomrevenjia mtu tena kwa swala zima, labda umemrevenjia kivibaya, ndio unajua, ndio wanakwambia an eye for an eye, dini inavyosema kama mimi huyu amenifanyia hivi nami nimfanyie the same thing. Lakini utakuta sisi binadamu tuna exaggerate, tunaizidisha, tunaiongeza.
Yeah. We take it further. Yeah, we take it further.
Kwa sababu gani? Ile tunasema kwamba hii haitoshi nilomfanyia, lazima nimuongeze zaidi ya hapo. Sasa mwisho wa siku nasema ndio, kwa mfano umesema huyu mwenye alimwekea mume wake akawa ile brush anaisugulia chooni, alafu anampa yeye akiamka asubuhi, maskini ya Mungu ana brush meno.
Yeah. Imagine. Imagine.
Mwisho wa siku akiugua,
Na huyo huyo mume ndo unayemtegemea. Ndio hivyo.
sema wewe ni mtu mke ambao unakaa nyumbani, huna kazi, huna bazi kabisa, huna cha mbaazi wala huna cha nani.
Ndio, unamtegemea yeye.
Sasa ukiangalia wewe mwisho wa siku wewe ndio unaumia, maana wanakwambia hasira ni hasara, ni hasara kweli.
Allahu Akbar. Ndiyo. Haya.
Naam. Mm.
Wengine wanasema they believe that everyone is jealous of them, especially their in-laws. Yaani akifanya kitu, hawa watu wana wivu na mimi. Yaani siku zote yeye anaona watu they are against them.
Mm.
And especially huwa hawatendi mema hawa watu kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Yeye ni mbaya, lakini akiambiwa kuwa kafanya kitu kibaya anasema, nyinyi mnanionea wivu.
Mm.
Ah, watu wako hawanipendi.
Mm. Allah.
Ah, wewe sijui watu wenu this, watu wenu that.
Mm. Mm. Ni ngumu sana kumrekebisha mtu wa aina hiyo.
Okay? Yeah. Another thing, maybe bado kama mbili hivi.
Mm.
Ya mwisho ni, yes, sorry, not ya mwisho, like we are getting there.
Naam. Mm. Naam.
He does not remember when they wrong you, but they will always remember when you wrong them.
Hey!
Anakumbuka mpaka hiyo siku kulikuwa na baridi.
We.
Hiyo siku ulikuwa umejipaka marashi gani, ilikuwa tarehe gani, mwezi gani, saa ngapi ulimkosea.
We.
Lakini yeye, mbona sikumbuki? Wewe umeenda ukamwambia Haifa, I did not like the way. Lini? Mimi? Siku gani? Hebu nikumbushe. Yaani mpaka they make you feel stupid. Unaona ushaenda kumwambia mtu kitu, akamwambia Haifa, unakumbuka ile siku tulikuwa kwenye mkutano, ulinijibu vibaya? Anasema lini? Mimi? Hebu explain hiyo siku kulikuwa kuna kaaje?
Uli. Eh.
Are you sure that day it was me?
Mm.
Are you sure nilisema kitu kama hiyo?
Mm.
Percentage gani? Hebu weka in a scale of 1 to 10, how sure you are that it was me who...
Mm. Ehe. Ehe.
Mpaka unaanza kujiuliza ama maybe labda kweli ni sivyo.
Nimesahau. No.
Maybe ya mwisho ni to maintain public righteousness, they will lie and will twist anything.
Ikuwe on their side.
They do not care. Kwanza mbele ya watu atakuruka wewe mke wake, akuruke jamaa zake, aruke kila mtu, mpaka atatia na wallahi juu, mpaka aseme leteni msahafu nishike. Kuna mwingine alisema mpaka leteni sanda nijifunge, na kabisa this person is lying.
Eh. We.
Because obviously they know hautaleta msahafu. Okay, kwa sababu hebu mpaka mwanze kuapizana kwa msahafu, that's a big deal.
Kweli?
But yeye anajua nikiwaambia hata mlete msahafu, they will not bring it. Nasema wallahi wabillahi watallahi, na that person is lying.
Yani wana professional.
Yani ana mwingine atalia kabisa, mbona nione, alie kabisa, yani mpaka kila mtu pale anakuona wewe ni muongo wallahi.
Machozi ya paka. Mm.
Au labda huku ako na image ya very righteous person, kukiwa na mikesi kesi katika community, yeye ndio yumo.
Yeye ndo anaitwa suluhishe.
Mtu kama huyu utaenda kumshtaki kwa nani?
Kwa nani kwa mfano?
Kwa nani? I think hizi zinatosha for today.
Mtihani mkubwa sana. Naam, shukran sana Intifadha, na tukimalizia malizia, ukituelezea kwa ufupi na tukiweza kumalizia, ni vipi mtu anaweza kaa na mtu wa aina hii?
Yeah. Ndio.
Maana najua tumeangalia ishara ama ishara za mtu fulani, a narcissistic person anakuwa vipi, na tunaamini katika community ama majumba yetu au ni watu wako kweli, ama hata sisi wenyewe katika jamii ni watu ambao wapo.
Ndio. Yeah. Kuna mambo yako, yes. Ama hata sisi wenyewe. Ndio. Ndio.
Ni vipi sisi tunafaa kuishi na wao ama kuamiliana na wao? Naam.
Kumbuka, kwa uelewa wangu, narcissism ni tabia.
Ndiyo.
Hatujazaliwa tukiwa narcissist.
Kweli.
Ni tabia, we pick up.
Unajenga.
We pick up. Pole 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 pole, labda ulikuwa mtu hujali, kwa hiyo tangu utotoni wako wewe ni wa kujibiza watu vibaya, siku zote wewe ni mtu wa kujisifu. Hii ni tabia ambayo tume grow up nayo.
Naam.
Na tabia siku zote inabadilika tukitaka. Kwa hiyo ikiwa uta identify kuwa, kwa sababu hata kwa hizi zote ambazo tumetaja Haifa, lazima kuna moja mbili tatu uko nazo.
Ndiyo.
Hata mimi nimesoma hapa nika, mbona wewe, he.
Kweli. Kuna moja yenyewe niko nayo, ndiyo.
Kwa hiyo inamaanisha nini? Once you are aware of something, the best thing to do ni nini? To try and live it. Actually just jifikirie, jirudi, au seek for professional help.
Kujifikiria. Naam. Ndiyo.
Let's say if your husband is a narcissist person and you cannot communicate with this person, go online, read about narcissism, learn on how to deal with such a person, or seek therapy to you will understand this person and you will learn how to actually wewe utajibizana naye vipi.
Naam. How to deal. Aha. Naam. Ndiyo. Naam.
Kwa sababu once ukishajua huyu mtu labda siku zote anaweza kupandisha hasira, wewe utaenda usome jinsi ya kufanya hasira yake.
Mhm.
Kwa sababu kama siku zote mimi nakuja na kutukana Haifa na nishazoea nikimtukana Intifadha ananijibu, leo uje ukute Intifadha hajibu. Huyu kwani kumebadilika nini? Mpaka wewe unaanza kujiona mjinga sasa.
Bana. Bana.
Ehe, you see, sasa kama huku moto unawaka, hatutaenda kujua vile huu moto tutaufanya wake zaidi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kazi yetu sasa ni ku make sure ni tunaenda kusoma jinsi ya vile tutaweza kuutuliza kuuziba huu.
Uzima, ndiyo.
Au hata sometimes your husband or your spouse is not even aware about this of being a narcissist.
Naam.
Maybe ni tabia ame catch up.
Ndiyo.
Communication still comes in. Tafuta time nzuri, umekaa na mume wako, tafuta a good environment. Mnasihi, mwambie mume wangu mimi sipendi vile labda unavyonizungumzia, and labda hii ni tabia ambayo labda umeizoea, but I do not appreciate it.
Ndiyo. Naam.
Okay, work on your communication skills, seek therapy if you must, but kumbuka nothing cannot be salvaged.
Kweli.
Hatuwezi kusema sasa umeenda, sijasema uende sasa umekuta mume wako ni narcissist, sasa umwachane naye. No.
La.
Tumeenda hapa tumejua shida ipo.
Wanakwambia hakuna mtu ambaye hakosi mapungufu.
Ehe, alhamdulillah leo tumejua that hili ni tatizo na tumejua kumbe tunaweza tukapata dawa kutokana na hii. Go and seek help. Okay?
Shukran sana dada Intifadha kwa kuweza kutuelezea kiufupi jinsi mtu anafaa kuishi na mtu wa aina hii.
Inshallah khair. Inshallah khair. Inshallah khair. Alhamdulillah.
Na natumai sisi katika jamii ambao ama mtazamaji katika jamii najua kuna mtu anaishi naye, ima ni familia, najua wapo kila mahali wako, lakini ni mtu ajue ni vipi ataishi na mtu huyo, na pia uhusiano wao uko ni wa prolonged na si ama pia ukamsaidia, maana tunaamini kila anayekaa kwa nyumba naamini ni therapist muda mwingine au kivyovyote vile.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ama ukamsaidia pia. Yeah, yeah. Kweli, kweli kabisa. Kweli.
Unajua kabisa suluhu hii nikifanya hivi ima italeta suluhu, ama nikifanya hivi italeta ugomvi.
Ama itaharibu. Ndio, ndio.
Shukran sana Dada Intifadha kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, na Mwenyezi Mungu azidi kupa hikma na afya ili uzidi kuwa nasi katika vipindi vinavyokuja.
Afwan, afwan. Alhamdulillah. Amin, amin. Sote, sote, sote. Alhamdulillah, inshallah.
Shukran sana.
Amin.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye dada yetu Intifadha Bashir umeweza kufahamu ni nani huyu narcissist, na pia kama alivyotushauri tusome tabia zao, na pia mtu kama unajijua kuna hizi tabia, jifunze jinsi gani unaweza kujibadilisha. Sio lazima mtu akubadilishe. Wanakuambia tabia ukiijenga basi utajua vipi wewe utafika nao mbali. Ima uamue uamuzi wa kwamba ujirekebishe ama ubakie pale pale.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.